Kwani ploti hakuna mtu hapa? MtaaKaawa ameenda wapi? No? Wapi huko nasikia kelele ya maji. Kwani maji inajimwaga? Ama nimejipungulia? Unajua hawa watu hawajui mambo ya maji. No? Wewe. Ah! Unataka kufanya nini?
Wewe unaona nikifanya nini?
Ala, wewe ndiye nani? Wewe.
Mimi niko kwa anti yangu.
Ati?
Niko kwa anti yangu.
Ati kwa anti yako.
Eh.
Anti mgani?
Mimi niko kwa anti yangu ambaye ni Mama Takisha.
Acha wewe zako. Wewe ni akina Takisha.
Eh, mimi na
Takisha sana ni kasini yako.
si Mama Takisha na anti yangu.
Hayo wewe ni mwongo. Mama Takisha namjua, sijaiona watu kama wewe kwenu.
Mama Takisha ni wetu na mimi ni wao.
Eh.
Eh, umesikia?
Nasikia nini? So umekuja hapa kwa Mama Takisha.
Eh, niko hapa kwa Mama Takisha ambaye ni anti yangu.
Ndiye saa amekuambia ufungulie maji ikae ikimwagika na uoshe vyombo.
Aha.
Kuna tufuruni nimesikia, lakini nikuulize umetoka wapi?
Mimi nimetoka kwa nyumba hapo.
Eh.
Nikakuja hapa kuosha vyombo.
Hayo, acha kunienjoy.
Bwana ni Joy.
Nakuuliza kwenu ni wapi yani?
Oh, kwetu ni Kongo.
Oh, kwenu ni Kongo?
Eh.
Oh, no wonder. So wewe ni kwenu ni Kongo Ndiara ama Kongo Kinshasa?
Kongo kisasa.
Oh, si Brazzaville.
Vile utaita.
Eh.
Eh.
Nimeona nikaona yenyewe wewe unakaa ni hizo area. Okay, sasa kuna tufununu nimesikia huko kwa plot.
Mhm.
Wewe eti wewe ni unasema uko kwa anti yako na unajua ni nini inaendelea hapo. Wewe uko na miaka ngapi kwanza?
Miaka yangu itakusaidia nini?
Wewe uko hata na ndevu unasema uko kwa anti yako. Juzi nilisikia ulikuwa hata kwa mgongo.
Ulikuwepo?
Sasa wewe wala unaona hiyo mchezo ya town kama mtaweza na sisi. Wewe si uko na miaka 49.
Eh. Ulisikia wapi?
Wewe
Uliona wapi? Nani alikwambia? Ulikuwepo?
si nimefanya uchunguzi sana, Mama Takisha yeye ako na miaka 33 na wewe uko na 49 years, atakuwa anti yako aje? Si wewe ukuwe anko yake?
Sasa nalalamika kwa ziada anti yako. Kwa amtaki akuwe anti yangu. Ya hata umekuwa na makelele mingi hata hujaniambia ni nani huyu plot. Unauliza maswali unataka.
Oh.
Kwanza ni nani umekuwa na maswali mengi sana hata nipate.
Mimi ndiye mwenye hii plot. I'm the landlord. Mimi ndiye mwenye mtaa Kahawa.
Wewe ndio mwenye mtaka hawa.
Eh.
Ni wapi chai?
Eti chai. Chai si utapewa kwa anti yako, huyu anti yako atakupikia kachai. Lakini hebu nikuulize ukweli, umekuja huku, ulikuja Kenya kufanya nini?
Si nilikuwa kutembea tu, kutembelea anti yangu, kuona vile penye anaishi.
Eh.
Eh, hivyo.
Wewe nitakutafuta tufanye deal huku. Wewe naona tunaweza fanya biashara na wewe hapa Kenya.
Ndiro gani? Ndiro gani?
Unaona sasa venye uko hivyo, tukienda kama road show, eh? Huku kuna mambo ya burudani. Eh, hebu tingiza kwanza nione. Tingiza bana, tingiza. Bana, tingiza. Eh. Ah, wewe unaweza fanya hii maneno. Hebu fanya tena hiyo zako, eh? Eh?
Hivyo.
Kikongo yani. Hiyo ndio Lingala. Bana ni siku ya maramba. Jumamosi ni siku ya maramba.
Ah, kumbe ni hivyo unataka.
Eh, bana, kitu kama hiyo.
Hapo sasa ndio maana umekuja sasa.
Utakaa huku miezi ngapi?
Hivi saba.
Eh, uko miezi 7 hapa.
Eh.
Hiyo time yote tutabokoma pesa before urudi Kongo.
Hapo.
Utakuwa sonko, utakuwa umejenga plot yako kama hii yangu.
Acha eh.
Ai. Si mimi nakuambia.
Kumbe kitu kuna pesa. Sio unaweza kuwa na ploti kama hii.
Unaweza kuwa na plot kama hii lakini ukijituma hivyo nimekuambia. Wewe ukiweza kuzikwenda hivyo unazikwenda hivyo. Ah, maneno itakuwa sawa.
Sasa hizo round show zitakuwa zinaashiria nini?
Hiyo sasa tutaambiwa we. Nitakuja tuongee jioni, Mama Takisha akikuja. Ndio tujue itakuwaje.
Sasa nikuulize, sasa Mama Takisha anaingilia wapi?
Eh.
Ndili yangu na yako.
Deal ni yetu na wewe, lakini lazima tuambie anti yako, si wewe uko kwake.
Hata kama ni kwa kwake, ndili si yake ni yangu.
Ah, wewe ni mtoto.
Na wewe.
Si umesema ni anti yako na wewe ni mtoto. Ile pesa yote unadhukuma. Ile tunashinda huko huko kufanya. Haitalipa kwako, itawekwa kwa M-Pesa ya anti yako. Si anti yako atakupatia pesa ikuwe inaingia kwa M-Pesa yake.
Sasa ni anti yako.
Hatuwezi patia mtoto kama wewe pesa.
Ai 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 ai.
Sasa tukienda road show namtumia pesa.
Hapana, wewe uenda na yeye, ukuna umwekee pesa kwa M-Pesa yake.
Eh. Hakuna wewe. Wewe usijisumbue.
Sasa unasema nisikusumbue aje? Na unaenda aje sasa na hatujamaliza kuongea?
Nitafuta jioni tuongee.
Utakuwa wapi?
Hivi karibuni nitakuambia.
Sasa hivi karibuni umeambia jioni. Mimi kuuliza nitakupata wapi jioni?
Mama Takisha akikuja Nipigie nikuje tuongee.
Mama Takisha akikuja nikupigie ukuje tuongee. Sasa nitakupigia kwa sababu Mama Takisha amekuja ama nitakupigia kwa sababu hiyo masaa ya kuonana imefika?
Kwa sababu uko kwa anti yako, lazima anti yako akupee ruhusa.
Heshima yetu. Namtuma Kanywai ananiletea mai. Namtuma Kanywai ananiletea mai. Ah.
Hai.
Ah, habari yale. Mbona umetu wote ndio hapo the ya kutembelewa leo na msichana mrembo hivi?
Mambo.
Eh, mzuri sana, mzuri sana Kiale.
Nini?
Nisalimia, mimi ndio Sonja hapa.
Kwani ni lazima nikusalimie?
Ah, sasa mbona unaongea mbaya bwana?
Si nimekuambia mambo.
Eh.
Ungesema tu poa yanaisha.
Mambo yangu ni mingi sana. Ndio sababu nataka unisalimie nikueleze.
Unisalimie nini? Ningekuja nikisalimia kila mtu kwa barabara ningeshikwa na ile ugonjwa.
Oh, unasemea nkethiosis.
Lakini uko funny, lakini sitaingia box yako, nataka nyumba.
Sasa kama unataka nyumba, hapa tuko na nyumba mingi sana.
Ehe.
Tuko na siofu container.
Ebu nyamaza, nakaa self contained.
Sawa basi tuko na bedi sita.
Mimi nakaa bed sita, hebu niangalie vizuri. Nakaa bed sita.
Tuko na ile iko na viwanja viwili ndani basi.
Viwanja viwili gani hiyo?
Yaani hivi.
Nataka nyumba one bedroom na iko na choo ndani.
We Sonja bwana. Kila siku unakaa ukiteta na customers.
Hapana mdosi.
Ai, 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 mambo. Habari yako mrembo?
Mzuri sana.
Ai, si nisalimie.
Huyo ni mdosi, ongea naye vizuri.
Salamu ya nini?
Salimia na wewe.
Huyo ni mdosi eh.
Nakuona nasikia yani swallowing of everything in my mouth.
Jambo.
Poa sana.
Na unakaa fiti.
Wa, na hiyo mikono manze oi.
Nilikuwa namueleza tuko na nyumba mingi sana hapa.
Usikuwa unasumbuana na customer kama hawa. Wewe uko aje bwana?
Eh.
Kwani ni nini niko kuhusia area?
Hiyo nilivuta bwana ikakataa kushika network.
Na hapa mko na wenda wazimu, huyu na yeye ni nani?
Si mwana wazimu, mimi ndiye mwenye ploti. Nimesikia unataka nyumba, nikaona huyu atakuvuruga hapa bure. Atakangi kuona wasichana warembo kama wewe.
Huyu alisoma kweli?
Huyu ni mjinga, hakuna kitu anashikanga.
Ndio maana unajua uko na kierere sana. Mimi nimesema nataka one bedroom.
Ati one.
One bedroom.
Eh.
Oh, kuna bedi sita, kuna bedi sita.
Wewe na wewe kwani mko aje nyinyi wawili?
Huyo ni mdosi, mimi ni
Haya.
Sasa wewe nimesema hivi, nataka one bedroom iko na choo ndani na kitchen.
mwandiliwa.
Mambo ya bed sita tena imetokea wapi?
Hapana, si hata hiyo nini unaweza weka bedi hata zako tatu huko. Bedroom moja ni ya nini? Sasa unataka bedroom moja ya nini? Kuwa hata na bedi kama tatu, wageni wakikuja wapate pa kulala.
Wewe nikuulize, ni wewe unataka nyumba ama ni mimi?
Oh, nyumba ni wewe unataka.
Aya, nataka one bedroom.
Oh, umesema one bedroom.
Nyumba iko na choo, kitchen, sitting room na bedroom.
Ile iko ile ya Alihama.
Yeye alihama, lakini hiyo nyumba sana sana tunatakanga ingiwe ni mtu ameolewa.
Eh. Oh, sasa umeolewa?
Nini shida na huyu sasa?
Mimi sina shinda Kiale.
Kwani ni lazima nioleke?
Kwa
Asi umjibu tu.
Kwani certificate ya kuoleka ndo itanilipia nyumba? Niende saa hii nikuletee certificate nikupatie niingie nyumba bure?
Ah, hapana, hapana, by the way, wewe wachana na customer wangu.
Wewe.
We.
Sasa usiongee.
Unajua hii kiburi uko nayo ndo maana uko hapa unaitwa soja soja kila wakati.
Oh, sorry mama. Sasa nyumba iko, acha nikuonyeshe. Unajua hapa mtaa Kahawa tunataka warembo kama wewe hivyo.
Twende unionyeshe nyumba.
Mkikuwa hapa wengi na hujaolewa, tunataka kwa watu kama wewe.
Kazi yenu ni ngalembo ngalembo.
Wachana na huyu.
Sawa Kiale, hakuna shida.
Eti unataka watu wameoa.
Achana.
Eh.
Ungekuwa mzuri sana ungekuwa hapa ukijiita ngonja.
Twende nikuonyeshe nyumba iko huku mbele.
Ngonja.
Hatutaki wenye wameolewa, ni heri hata venye umekuja uolewe.
Kiale nitakuya tuongee. Usikuwe na hasira hivyo bwana.
Wewe usiniletee, muongee na nani?
Eh.
One bedroom ni huko mbele.
Niongee na Sonja tuende.
Hey, we. Ngoja ngoja kidogo.
Ni nini?
Nini shida?
Hujui shinda ni nini?
Ni nini mbaya kweli my dear?
Unamaindia nani wewe?
Sasa unaenda wapi?
Hujui naenda wapi? Mimi ni kuenda naenda. Nimekuvumilia ya kutosha.
Mimi hata sielewi mbona unaenda umebeba bagi. Hata hii bagi inakaa kale kajamaa.
Kale kajamaa unakaita, umeninunulia bagi ya kutravel ndio uangalie bagi zenye niko nazo zenye sina.
Ulinunua bagi ya kutravel lini uniulize hii bag ni ya nani? Bag nimejinunulia mimi.
Sawa, wacha maneno mingi. Yaani hatuteti.
Mi nakaa hapa kugongwa kama drum, sijui bagi unaniuliza ni ya nani.
Unaenda?
Kwanza huku hata sina bagi ya kutravel, nikijinunulia nayo ni shinda.
Sio shida.
Huku sikai.
Fanya hivi, usiende, usiende, usiende tafadhali.
Nifanye nini? Mimi ni kwenda naenda kwetu, nimekuvumilia yangu yote, ni umeniaibisha, umenifanyisha kila kitu.
Najua.
Tafadhali niruhusu tu niende.
Please, please,
Simu yenye natumia yenyewe sijui storage ni 2 GB sijui nini. Nikae hapa na wewe nimekuvumilia, niruhusu tu niende.
please, please. Basi pole.
Au usini please tafadhali.
Fanya hivi, ni nini una? Leo nataka kukufanyia everything yenye unataka.
Ni nini sina?
Kwanza, kwanza, kwanza tu pole. Kwa hiyo maneno yote na najua ile maneno ingine bado unawacheza chini. Fanya hivi.
Kuna kucheza chini nitacheza. Unajua kwanza uliniaibisha, ulinigonga slap mbele ya watu uonyeshe vile unaweza nigonga. Bado unaniaibisha hapa sijui nakaa na nani.
Please, please. Fanya hivi.
Please nina hapana huku mimi sikai, sikai, sikai.
Ah ah.
Hata before tupatane nilikuwa naishi kwetu, nilikuwa nakaa vizuri. Hata si wewe umeniweka vizuri by the way.
Fanya hivi, fanya hivi. Sikiza basi.
Nafanya nini?
Fanya hivi. Tuanze pole pole. Step by step.
Tunaanza wapi? Mi hata sitaki kujua tunaanza wapi sababu hizi vitu tumesolve mpaka nimechoka. Kazi wewe ni kukaa hapa tu kukula, sijui unatafuna nini kutoka asubuhi mpaka jioni, tusonda kama mtoto, sijui nini.
Fanya hivi. My dear, sikiza. Fanya hivi.
Usinimaidia tafadhali.
Kitu ya kwanza.
Hapana, usinimaidia.
Kitu ya kwanza tu nakuomba msamaha. Hata nakuinamia na yeye nisikize tu pole.
Hapana, hapana, hapana. Siku hiyo ingine ni kisu utaniekelea, unikate, nikujiwe, nikuwa nimekufa.
Eh? Chu. Hapana, hapana, fanya hivi.
Mbona unataka?
Hapana. Hebu ni ile namba yako nataka nikufanyie
Ile namba yangu gani yenye unajua? Hebu achana na mimi tafadhali niende. Usinimaidie mimi hapana.
Ona, ona, angalia hata please na wewe sikiza basi.
Stori zako, stori zako, stori zako hapana.
Kama ni simu iko na shida, mi nakununulia ile yenye iko latest. Round hii.
Sasa nani unapigia promise? Mimi?
Angalia, wacha nikupatia kama ni pesa nayo shida, mi nakupatia kama yote. Ama unataka kuona kwa vitendo?
Mimi unipea pesa?
Eh.
Hapana, aibu zako mimi.
Kama ni nguo unanunua, hata hizi sitaki kukuona nazo tena.
Mimi. Hapana, hapana, hapana.
Ah ah.
Mimi sikusikizi.
Tusikizane tu.
Nitakuamini aje na hizi vitu umepromise, umepromise mpaka nimechoka.
Saa hii nataka kuanza kutenda saa hii.
Najua kwanza vile uliniaibisha hapa kunigonga slap na huyo jamaa hata nilimueleza kwamba nilimwambia nimeolewa, na hata kama ulisikiza conversation, ulisikiza hapa nikimwambia mimi nimeolewa.
Ah. Ako kwa jamaa haka.
Wewe acha kumuita kajamaa.
Si ni haka kanaishi huku?
Mtu anakuanga na tabia zake. Lakini kwa nini umuoneshe eti inaweza mgongo huyo hata bibi yangu mbele yako?
Unajua
Najua kwanza hata hiyo hasira inanishika, sijui nitafanya nini.
ni venye nakupenda lakini pole.
Unafanya natukana na wamama wa plot wote sababu yako. Bado unataka nikuvumilie?
Fanya hivi. We najua umenivumilia hata kwa ile maneno ingine lakini tulia. Saa hii naanza saa hii saa. Fanya hivi. Hata simu nataka, yani hutatumia tena.
Simu hii kwanza nimetumia hii simu iko na 2 GB. Ukienda mahali tu upige picha inakuambia storage full.
Saa hii naenda kununulia ile iko na 256.
Hebu acha zako tafadhali, acha niende nikajitulize kwanza maneno zako hapana.
Angalia, nataka wachana na hizi, wachana na hizi.
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni kuenda naenda na sitaki story zako tafadhali.
Fanya hivi. Angalia, ndio ujue sasa nataka kuongea kwa vitendo. Hebu angalia simu yako baada ya dakika 2.
Naangalia simu yangu nini?
Hebu ona nini nimekuwekea.
Ah, wow, good. Hii sasa fare itanifikisha na iniweke siku mbili tatu nikijipanga.
Ai, sasa hapana. Fuata, ai, na wewe saa tena unaenda tena.
Kwanza sikuwa na fare enough. Vizuri nimepata hata fare.
Ah, please, wacha nikuongeze.
Si ukitaka ureverse.
Ah, hapana, wacha nikutumie ingine basi. Wacha nikutumie ingine. Ai, lakini na usinipeleke mbio hivyo, si unajua hii maneno.
Mbio lazima ukubali.
Sawa, nimekubali. Lakini yule jamaa mimi sitaki kumuona.
Pesa bado hujatuma, sijaona pesa.
Acha niangalie hii simu ingine.
Simu ingine. Wewe tu unakuanga na ma fake promises ukiniambia sijui unanipea nini, unanipea nini ndio undanganye hapa.
Angalia sasa. Hiyo I think inakutosha. Si ndio? Lakini shopping tunaenda na wewe. Na si kwa hiyo pesa yako. Naenda kununua chenye tu utachukua kwa super pale ile fashion mahali unanunuanga manguo kunaitwa aje. Na bag pia nataka, unaona ile ya kuvuta hivi? Simu mpya. Ndio hao watu waache kukudharau hapa.
Nimedharauliwa ya kutosha, hata nikiamua kwenda sitakuwa na makosa hata mbele ya Mungu.
Sasa 50K haikutoshi ndio unasema ni fair. Nikiweka 100 utosheki.
This is the very, very last chance yenye nakupea.
Kweli.
Siku ingine haki usinisoee na usinifanyie hizo maneno umefanya.
Sitakuzoea. I promise.
Nibishe tena hizi maibu nimezo. Si ati nimerudi, naenda kufikiria. Naenda kufikiria tena.
Sawa, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Sifikirie ni kurudi nimerudi. Narudi kufikiria mara ya pili.
Unajisikia kula kanyama leo?
Ni kufikiria nafikiria kama naenda ama siendi.
Wacha nikuje hapo wacha nikuje hapo ndani tuongee hii maneno.
Acha niende ni relax kwanza.
Hapana, wewe ndo mshamba sasa, sababu uliniambia utanileta town.
Wacha nikupeleke sana.
Acha kunifuruta basi. Kwani unanifuruta?
Wewe nakwambia aje?
Eh, twende. Sasa angalia mali.
Uliza tukakule kwanza ama tuende tukanunue nguo kwanza?
Eh. Hapana, nataka kuona hata tuko karibu na hiyo hoteli ya 24 hours iko na restaurant, butchery, choma be.
Sasa hiyo iko na chakula very delicious.
Eh. Hiyo ndo nataka, hiyo ndo nataka kukula.
Sawa, tuingie. Leo lazima utakula kachoma.
Eh, lazima nikule kwanza. Ulipromise mbele ya plot yote unanipeleka kula kanyama.
Hey!
Hata landlord.
Ah, yaani umekuja na mbebe yako leo, yaani mko town.
Nimemwambia kuja akule kanyama hapa.
Eh, ameletwa out leo.
Eh.
Ameniambia hapa ndio kuko na kanyama mzuri sana.
Kwani mnaenda kula nyama nyinyi wenyewe?
Hapana, wewe landlord, si tumekulipa hii mwezi tu.
Hiyo si hiyo mmenilipa hiyo sina shida.
Lakini ifanye hivi, tuingie hata wewe unikupea hata kanusu.
Eh. Eh.
Lakini
Ai, tuingie.
Lakini huyu amelipwa rent hata
Hebu ngoja tuingie. Unajua kwa nini?
you know.
We isiku utakata kwa renti.
Haitakuwa kwa rent.
Unajua wewe tunaweza ingia hapa nipewe kanyama soma ukate ugali na kasumbari ukate yote useme ni ya rent.
Hapana. Hiyo ni on my bill bana.
Eh.
Tuingie.
Hapa tunakula.
Ah,
Ah.
Karibuni sana.
Welcome. Eh.
Karibu sana brother.
Ah, asante.
Sana.
Eh. What?
Wewe.
Wow.
Eh?
Karibuni tuangalie nyama.
Ah.
Naona hapa hata kuna kuku hapa.
Eh?
Wewe utakula matumbo, si ndio?
Hebu nikuulize, hii ni nyama
Hii ni nyama choma bwana.
Mimi nakula kakuku.
Choma choma.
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 Eh, unaona huko kanyama mate inatiririka bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Eh.
Kuna chipo, kuna chapati, kuna ndizi, kuna ugali.
Eh. Eh.
Lakini mrembo nasikia akisema chipo.
Chipo.
Ah, mimi
Na hata kajuisi.
Kajuisi kako pia.
enyewe mapenzi urani dunia.
Unajua sisi hata kaharusi tumepanga.
Kipanga karusi mtakawa yote.
Ketu ndiko kanaanza mtaa Kahawa kaharusi kama hujasikia kako kwa mpango.
Hello.
Unapima kasuti.
Yeah.
Habari zenyu?
Eh.
Sasa tuko na passion yetu ni ya kutengenezea hapa. Ya utaipenda juu.
Kwanza sasa malizia hapo nipe kajuisi.
Ehe. Ah, sawa. Na wewe unataka nini?
Na upee hata bibi yangu kajuisi.
Eh.
Sawa mama, karibu Tero.
Eh.
Yeah. Na
Mimi unaweza nipea muma?
Hakuna
Nikunywe muma, si nyinyi mnakunywa juice.
hiyo ni ya huko kienyeji na wacha ushamba, tuko town.
Landlord.
Oh.
Hii yetu ni hoteli ya kisasa without nini hizo mama.
Fadhali landlord hata tungekuacha unaenda mahali ulikuwa umeenda.
Sawa, mimi sikunywi hizo vitu mnasemea kama muma iko, wacha nikaka ulete nyama.
Si hata wako na kasupu.
Oh, leta kasufu, kasufu.
Kasupu na
Eh, wewe.
Ay.
Eh?
Ndiaka sasa ka passion landlord.
Ako ndiko kapasoni.
Hii ndio fashion.
Hapa tukapata.
Eh.
Uliambiwa ukakataa kusikia.
Aka ni kamotori.
Ah, aka ndiko kamuthuri. Alafu hiyo nikiingia nimeona 24 hours huwa mnauza 24.
Ah, tuuzi 24, tunafungua 24 hours.
Oh. Hiyo ni masaa
Oh.
Hiyo ni
yaani mpaka
Asubuhi,
masaa.
landlord.
mchana.
Mm.
Asubuhi na usiku.
Harakisha hiyo nyama kwani inawekwa nape ama mbona
Ai,
Ah, nyama tunaleta.
ikuje haraka?
landlord naongea pole pole. Kwani tuko kwa watu wako na heshima bwana. Hey.
Ah, ndiko aka.
Ay.
Kashafika.
Waza tuone kanyama, waza.
Hata venye inakaa
Anakaa smart.
Inakaa
iko tamu.
Hmm?
Eh?
Mnaosea mikono wapi?
Tunaosea mikono hapa kwa sink.
Ah.
Okay.
Unaenda unaosha mkono hapo.
Hii kaeni hapo mkikunywa juisi.
Na usikuta kama tumemaliza. Chakula unaiona aje?
Hii chakula iko moto.
Eh. Sasa hapo najua utanisamee.
Lakini hiyo mambo ingine lazima tufanye.
Tukimaliza kukula hapa na kupeleka duka ingine hapo smart sana, uchague ile simu unataka, ka dress, eh? Lakini kwanza
Unajua hata kwa nyumba yetu hatuna TV. Mtoto akirudi nataka akuwa anaenda kwa mama Takisha na hivyo mama Takisha anatu.
sasa TV nakununulia kama ile, unaona ile screen kubwa ile? Hiyo lazima.
Mimi sitaki mtoto wangu akirudi hakuwa aende kwa mama neighbor. Si unaona vile amenisumbua?
Sasa na simu nayo iPhone lazima.
Nataka yeye hata unajua sasa sina simu.
Sasa enjoy chakula kwanza, kama makosa nimesamehewa nashukuru.
Najua unilete leo.
Ni Every weekend.
Ulize. Aka kamuthurini kamuloito ama ni kanini ba?
Hiyo mudhuri inatengenezwa special na special way ya mendende na ikuwe tofauti na wale wengine.
Ya mindende.
Supu tamu, supu mng'aa.
Yaani naionja hivyo nakunja ngumi na mguu juu ya utamu. Sasa kuna mtu nataka kuona huko Kasiongo.
Yes.
Alikuwa amechuna miraa. Anipatie balance. Tunaweza hata kuja saa ingine. Lakini asanteni kwa wakati wenu.
Yes.
Na hivyo mmeninunulia. Lakini siwezi acha hii mudhuri. Hii mudhuri ni ingine.
Sawa.
Nimeshiba sana. Ile wakati nilikuwa nimeshiba hivi tena ni wakati nilikuwa Kiandrene.
Sawa. Lakini my dear, wacha nikwambie. Kama tuko na landlord mwingine mshamba, ni huyu wetu.
Umeona hizo maneno ameleta huko.
Yaani anasema kukunywa muunga kwa hii hoteli itakaa smart hivi.
Soja, ni aje mtu wangu?
Ah, kijana ya mzee.
Oh, nikuulize. Kuna madam nasikia alikuja hapa mrembo sana.
Kwanza wewe umenitupa sana bwana, ndakia mzee, umenitupa sana bwana.
Sasa acha hizo na si niende unionyeshe room ya huyo madam, nifanye mipango yangu nikuje tukule pesa bwana.
Hujawahi kuja siku karibu niasia kakitu bwana.
Ai, nitacheka leo lazima ukule vizuri. Nasikia ako na pesa bwana.
Niasia hata kitu ya kununua kasonda kakukula miraa bwana.
Sawa, sina tunachora mambo ya pesa. Si unajua vile tunafanyanga mzaa akiwa hayuko around.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa hiyo mpango, si unaona yule madam ameweka aria yake hapa? Huyo ni mtu ako na pesa.
Yeah.
Sasa
Lakini kanaongea mbaya.
ni karembo.
Lakini kako na urembo. Ai, ni kakitu kakuringa. Kuna siku alingarangari.
Sasa vizuri leo tumekula nyama ya zebra. Niko na mistari. Niko na mistari.
Room yake unaona ile one bedroom iliamo juzi baba yako akapaka rangi.
Ile jamaa alikuwa kisirani. Sasa hapo anjaolewa, si mnaekanga watu wameolewa huko.
Eh.
Nasikia ni karembo. Ukikuja vizuri, uoni mimi niko sawa ama sikai?
Sasa si umeniambia uko na mistari kama zebra.
Nimekula nyama ya zebra. Mistari ni white black, white black teke teke.
Sasa endo ukafanya zebra crossing kamaliza hiyo maringo.
Nipite nako.
Ye baba.
Ni ai. Hapo hapo.
Enda ukuja bwana ufanye ile kitu.
Sawa kiongozi. Wah, ni karembo. Kama mi. Mambo.
Sijui.
Kama mi hujui saa mambo yako aje.
Lakini kwani nilienda ploti gani? Ni nini unanishikashika kama panya?
Unajua mbona?
Umekuwa inzi.
Unajua mbona? Walai hata wahenga hawezi amini the beauty ones ndio hawa sasa.
Murume inyangi itakoka kuma mamerea.
Kwani unakaaje?
Mbona unaenda ukishikashika watu ovyo ovyo?
Unakaaje? Si kushikashika watu, urembo wako wewe acha.
Umekuwa inzi. Kwa erengi?
Ai. Unajua mimi ni nani? Kwa hii plot.
Nimekuwa nabii nijue kila mtu.
Si kuwa nabii, hata ukiniona hivi uone luku, sema first born mwenye hii plot.
Nimekuwa nabii. Nimekuwa nabii nijue kila mtu ni nani.
Ah, na wewe acha hizo.
Ambere Isaya.
Mbona acha hata zije.
Wewe na wewe ni nani?
Mimi ni mwenye hapa sasa. Achana na huyo mzee. Si umeona kabuda kamezeeka? Kale kamzae kanaenda, nilitaka kanaenda. Hii plot yote ni yangu. So ukiwa na mimi hata rent imagine huwezi lipa na hii urembo wako.
Wewe ni first born.
Ni mimi sasa.
Sasa unataka aje?
Ai, si wewe ni mrembo sana. Si tu at least nikaribishe na wewe mama.
Unataka aje? Sema kitu unataka kijana. Nikukaribisha wapi? Wewe kijana, waikundi.
Eh? Ni nini hiyo tena?
Sasa wewe njoo niko kwa plot ya baba yako. Ndio maana unakuja ukinishikashika tu.
Ni urembo wako na ninakupenda by the way, naweza kuweka hata hii rent utalipa.
Unapenda nani?
Plot si ya sema plot ni yangu.
Nimekuja hapa leo.
Kiniona hivi plot ni yangu.
Hujui hata kama nimeoleka, hujui kama niko na bwana. Unanipenda, unanitaka.
Saa mbona uringe hivi na wewe?
Mbona niringe?
Eh?
Unanijua?
Sikujui mami. Tujuane, ningetaka tujuane. Naweza ingia?
Tujuane unisaidie na nini mtoto mdogo kama wewe?
Naweza ingia kwako tukunywe chai tujuane.
Mukunywe chai kwa nani?
Eh, ai.